Nimekuja mbele zenu nikiitika kwa jina la Frere Hakiza Ngambeki Théophile, ndugu kwa Assemblée ya Kasika Goma, Nord Kivu. Nimekuja mbele zenu ili tuweze kupartager muda kama na huu neno la Mungu. Mbele ya yote tutaweza kuongoza ombi. Kristo Yesu mwenye uwezo, mfalme wa mbingu na dunia, tunaliasante na kulihimidi jina lako. Bwana, asante kwa asubuhi ya leo, asante kwa neno hili ambalo tunajitayarisha kusoma. Bwana, tunakuhitaji wewe peke uje uwe mtafsiri wa kweli. Usaidie kila mtu ambaye ataweza kufata mahubiri haya ili aweze kupata ndani msaada. Mjina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Tutasoma ndani ya Injili ya Yohane ni sura 5 tukianzia kumstari wa kwanza. Tutasoma jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Nyuma ya maneno haya kulikuwa karamu ya Wayuda. Yesu akapanda kwenda Yerusalema. Katika Yerusalema, karibu na mulango wa kondoo, ni birika linaloitwa kwa Kiebrania Betsaida, lililo na baraza tano. Makutano makubwa ya wagonjwa walilala barazani, vipofu, viwete na wenye kupooza, wakingoja maji yachemuke. Kwa sababu wakati fulani malaika alishuka akaingia ile birika akichemusha maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza nyuma ya kuchemuka kwa maji aliponeshwa magonjwa wote alipata. Kulikuwa na mtu mmoja aliyekuwa na ugonjwa wake miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua amekuwa hivi muda wa siku nyingi, akamwambia, unataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, sina mtu wa kunitia birikani wakati maji yanapochemuka, lakini wakati ninapokuja mtu mwingine anashuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama ukachukue kitanda chako. Akatembea. Amen. Bwana abariki usomaji wa neno hili mjina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli tunashukuru Mungu vile vile kwa usomaji wa maneno haya ambayo tunahitaji ili tuweze kuzungumuza mwa hii muda ambayo Mungu ametupatia ili tuweze kuwaletea neno la Mungu. Kile ambacho nimependa tuweze kuzungumzia ni juu ya birika hili ambalo linaitiwa Betsaida, la piscine de Bethesda, njo yenye tunatafuta kuongea. Ile birika ilikuwa katikati ya Yerusalema na wagonjwa wengi walikuwa wanalazwa pale. Ni birika ambayo ilikuwa na mabaraza tano, na ndani ya zile mabaraza zote kulikuwa wagonjwa, wagonjwa wa aina zote, wagonjwa ambao walikuwa wamekuja ili waweze kupokea uponyaji. Kulikuwa viwete, kulikuwa viziwi, kulikuwa wenye kupooza, wagonjwa walikuwa wengi. Njo vile nabii anatuambia ya kuwa wakati wanasema wagonjwa wengi, haikukuwa moya kumi mia moya, ilikuwa maelfu wenye walikuwa wanalazwa pale Wakingojea uponyaji. Na mara kwa mara na mara malaika alikuwa anashuka ndani ya ile birika, maji nachemuka, na mwenye alikuwa anajitupia ndani ya birika mara ya kwanza njo mwenye alikuwa anapona ugonjwa yake yote. Juu ya nini banasema ile birika banataja na jina lake? Ni kusema iwezekana haikukuwa tu ile birika moja, kulikuwa na zingine, lakini zote hazikuwa zinaitiwa Betsaida na zote hazikukuwa na kazi kama ile ya Betsaida. Juu hata birika zingekuwa nyingi, lakini birika ambayo malaika alikuwa anashuka ndani ni ile moja yenye inaitiwa Betsaida. Na mgonjwa yeyote mwenye alikuwa amegundua kama maji inachamuka, anajichovya ndani, njo mwenye alikuwa anapona magonjwa yake yote yenye alikuwa nayo. Pale njo kwenye tutazungumzia tu, hatutaenda mbali, tutazungumzia tu pale Betsaida, kisima cha Betsaida njo chenye nimependa tuweze kuzungumzia. Biblia inasema ya kuwa kulikuwa mutu, hawaseme jina yake, me ni mutu, kama ni mwanamke, kama ni mwanaume, kama ni mtoto, me Biblia inasema kulikuwa mutu mwenye alikuwa na magonjwa, naye alifunuliwa kama Betsaida, malaika iko na shuka, watu wanapona. Njo alikamata decision. Iwezekane wanamemba wa jamaa walimuleta wakamufikisha pale Betsaida, nao wakisubiri mtu wao apokee uponyaji. Lakini mwaka moja, mwaka mbili, miaka 10, miaka 30 angali pale, mpaka na wakumgonjwesha walichoka, iko pale, iko nateseka. Ndugu na dada, kuna wakati unaweza kutana na shida, unateseka. Usiwaze kama Mungu haiko na viona. Mungu ni Mungu mwenye anajua vyote, ni Mungu mweza vyote. Wewe tu na wakati unamulilia, umulilie sawa Mungu mwenye iko preza. Mgonjwa kasema, hata wakunigonjwesha wamechoka, mimi sitachoka. Kuna kile ambacho nilikuja kutafuta, nilikuja kutafuta uponyaji, na wengine wako napona, na mimi niko naona. Ni muda wangu yenye haijafika, mimi siwezi nikarudi nyuma. Akaendelea kuvumilia, akaendelea kubakia pale, akachunga, akachunga. Alikuwa anachunga nini? Alikuwa anachunga muda wa Bwana. Ikafikia wakati amemaliza miaka 38, 38, ule Mungu wa rehema akamuwazia. Iko siku, kuko siku yenye na wewe Mungu atakuwazia. Hata uko na shida, kuna siku itafika Mungu atakutosha mwa ile shida yako. Ilifika wakati ule mgonjwa iko pale analala kukitanda miaka 38, lakini wakati Yesu yeye peke alikamata decision, malaika alikuwa anakuja anamwacha tu iko mwa ile hali, malaika anakuja mgonjwa anabakia tu iko mwa ile hali. Lakini kuko siku moja Yesu alikuja, hakuwa na misio ingine, ilikuwa misio ya Betsaida. Na mimi nikwambie, hata uko na shida, hata unaugua, hata uko na maproblemu, hata uko na magonjwa, kuna siku yenye Senyera atakupangia weye binafsi, utamsimamisha, Anakuja tu inikema kushida ya kwako. Alifika pale, hata wagonjwa walikuwa wengi, hakuhangaika nao. Mwenye alihangaika naye ni ule ule mwenye alikuwa amengojea muda mrefu. Yesu wakati alifika pale akamuona. Na bana tuambie, wakati alimuona, miaka yote yenye alikuwa amemaliza pale ilijiafishe, na Yesu ni Mungu, alikuwa anayua vyote. Lakini kuna kile ambacho Yesu naye alitangulia kufanya, ni kuuliza position ya mgonjwa. Je, hatunateseka? Eske uko na haja ya kupona? Je, unataka kupona? Je, unataka kuwa mzima? Kuna watu takutana ndani ya zambi. Kutoka ndani ya zambi haiombe kitu, hakuna kamba watakufunga toka muzambi. Inaomba decision yako, decision personnelle. Unakamata decision, unasema na mimi nimechoka na hivi, olie bibi niangamize, nimekamata decision. Yesu naye wakati alikuja alimuuliza, je, unatafuta kupona? Unatafuta kuwa mzima? Mgonjwa akajibia Yesu, naye ile miaka yote alikuwa na témoignage, kuna yale ambayo alikuwa ameona, naye akamwambia kukuwa mzima kama tayari nilishakuwa mzima, lakini niko na shida. Malaika na kuyaka, ninaona jinsi maji na chamuka, lakini nguvu za kujitupia mbirika zile njo zenye sina. Na leo watu wengi ni wagonjwa hata kiroho, wanasikia neno la Mungu linagusa roho zao, lakini nguvu za kutubu njo zenye wanakosa, nguvu za kujisimamisha njo zenye wanakosa. Ule mgonjwa akasema, mimi kama nilishapona zamani, lakini nguvu sina. Wakati ninajitayarisha, wengine wananitangulia, ninakutana wengine wananitangulia, na programu ni mtu mmoja mwenye anapona. Yesu akasema pana, je, na weye uko na nini unatafuta kwa mzima? Mwingine akasema ndiyo. Nimependa niwaambie hiki kitu. Alikuwa amemaliza miaka 30, kuna vitu vyenye viliacha anamaliza ile miaka. Cha kwanza, imani yake alikuwa akiifunga kwa wengine. Imani yake ilikuwa ikisimamia kwa watu wengine. Njo kwa maana unasikia anataya akisema kwa kujifasilia, nilikosaka mutu wa kunitupia ndani, nilikosaka mutu wa kunisimamisha. Mambo ya Mungu haiombe mwingine, ni wewe binafsi. Haione bwana yako, haione mama yako, haione jirani, haione pasteur, haione mtu mwingine, ni wewe binafsi. Decision ya kuacha zambi ni wewe binafsi. Lakini yeye imani yake alikuwa akiifunga kwa watu wengine, mpaka nasema nimekosa mtu wa kunisimamisha na kunitupia ndani ya birika, njo chenye kinanikawisha hapa. Kwa kweli, wakati imani yako unaifunga kwa watu wengine, inasimamia kwa watu wengine, kwa kweli hauwezi kamwe kubadilika, hauwezi kamwe kupokea nguvu za Roho Mtakatifu. Eti nimekosa mtu wa kunitupia ndani, njo kitu cha kwanza kenye kilikuwa kinamkawisha pale. Kingine, alikuwa na madhaifu yake binafsi, uzembe. Anajua tu ifo mpaka bakuye bamutupie ndani. Yeye alikuwa anawaza peut-être Yesu atampatia mkono mwambie dede dede simama, lakini Yesu akasikia ulikosawa kutupia ndani, kwa kusimamisha kutupia ndani.
Yesu akamwambia vitu vimebadilika. Nguvu zenye zitakusimamisha ni nguvu zako zenye unalala nazo pale. Yesu akumpatia mkono, Yesu akumpatia kamuti kakusimamia yako, alimwambia simama. Nami nikwambie, nguvu za kukusimamisha ziko tu ndani mwako, ni weye tu weka mu matendo, me nguvu ziko na ziko ndani mwako. Ile miaka yote nguvu za kumsimamisha alikuwa analala nazo pa, hakuna nafasi nyingine kwa zilitoka. Zilitoka wapi? Wakati alikubali kuweka mu matendo neno la Mungu, iligeuka nguvu. Na ndugu, nikwambie, kuna wengi nasikia no, mimi nguvu za kuacha pombe nishazikosa, nguvu za hivi nishazikosa. Hapana, ni decision. Usiwaze kama ukikamata chupa ya pombe malaika anaweza kuja anaipigi na anguka chini, unaweza kunywa na imaliza. Weye kupona zambi, cha kwanza ni decision yenyewe unakamata. Mungu naye anakusaidia kupitia ile decision yenye umekamata. Nguvu za kumsimamisha alikuwa nazo pa. Yesu alimwambia simama. Vya kusema kuko mtu matakuya kusaidia, kuko mtu matakutupia ndani, hapana. Simama na uchukue kitanda chako. Ndugu, dada, simama, toka mwa ile madhaifu yako, ile ya kusema mimi niko na madhaifu ya kutoomba. Usiseme no, balifunga makanisa hatuko na kusanyika, balifunga basi na maombi. Simama, usiwaze kama umejigunjia mblangeti aseme malaika takuya ile blanketi aweze kuikutosha hapo. Hapana, nguvu za ukusimamisha ziko tu muweye. Simama, piga magoti, omba. Simama, ujitakase, ukaribie Bwana. Ni wewe binafsi, simama. Yesu akamwambia simama tena utembee. Ndio kile kenye nakuhitajia, simama na upige hatua. Hapa kwenye ulikuwa unalala, simama, piga hatua pale pale. Wakati alikubali kuweka ile neno mu matendo, alisimama. Wakati alisimama, Yesu akamwambia, hii kitanda nayo usiache. Tasikia watu wamoja wanasema no, haiko kitanda ni mkeka. Ile ni mafasirio yao. Biblia inasema ni kitanda, na kitanda mkeka wanaweza ibeba kukichwa. Vitu vya buzito ndio vyenyewe wanabeba kukichwa. Ingekuwa kamukeka, Yesu angemwambia kamata kamukeka wende. Me simama, chukua na kitanda chako, beba uende. Kuna watu wengine wenye alikutana nao wenye wanakaza mu vitu vya Torati, wakaanza kusema kama wanatafuta kumtupia majiwe. Akawaambia, mutanitupia majiwe? Munajua kwenye vilianzia kusema mimi nibebe kitanda? Sasa uone kama hii ni siku ya Sabato. Mwingine anawaambia, sasa mimi nitajua Sabato kushinda mwenye amenipatia amri ya kubeba kitanda. Yesu wakamuuliza, mwamekwambia ubebe kitanda ni nani? Mwingine akasema ni Yesu. Haiski hakuona kama ni siku ya Sabato. Mwingine akasema, msiniulize vile havinioni. Mie kitu kenye ninajua nilikuwa mgonjwa na nimepona, na hapa nimepewa amri ya kubeba kitanda. Wengine wanasema tie chini, wengine siwezi tie chini. Juu kitanda kukibeba ni amri ya mwenye ameniponesha. Tuweke neno ndani ya matendo, tutembelee mshauri za neno, njo tutaweza kushinda. Lakini mwa hizi siku nimependa nikwambie, nguvu na msaada hakuna nafasi ingine kwenye vitatoka, ni wewe binafsi. Watu wa Ninawi walikuwa wako kondane amo, lakini ilifika wakati mfalme akasema tuvae magunia, tufunge chakula, tuombe Mungu wa mbinguni atajibia. Wale wote wakati waliweka ile neno mu matendo, waliomba na Mungu alijibia.
Kwa kweli Mungu mwenye tunaomba, omba Mungu mwenye unajua kama iko présent, haiko sanamu, hapana. Ni Mungu mwenye anasikia, ni Mungu mwenye anajibia. Heri wenye kumtumainia. Njo kwa maana Daudi munyimbo yake anasema, nitanyanyua macho yangu kwa milima, kusaidiwa kwangu kutatoka wapi?